Délégation iliweza tu recevoir, tuko na ile obligation ya kuambia tuliongea na délégation nini na délégation ilituambia nini. Mais raia iko hapa itusaidie tukuwe naelewa. Kama shirika jipya la kiraia, d'abord tunashukuru kwa sababu benye gouvernement central, benye président de la République kwanza alifanya pour Uvira, kwangu kwanza natosheka. Tunatosheka kwa sababu ya nini? Depuis tunakuwaka naishi hapa Uvira, njo tour ya kwanza kwa juu ya dossier ya Uvira, dossier ya Fizi, panakuwa réunion interinstitutionnelle. Réunion interinstitutionnelle manake aye panakuwa présence ya président wa assemblée, président wa sénat, représentant wa justice, premier ministre na président de la République. Na ile lifanyika na ile kikao ikasema kwamba kufatana matatizo iko Uvira, gouvernement pour la première fois bakasema tunatuma délégation kwenda sikiliza raia ya Uvira pour que tujue tutatembea hai. Comme shirika la kiraia tukasema kwanza, pour la première fois tunashukuru cette fois-ci serikali ya Kongo. Palikuwa 4 ministres likuya hapa na chef d'état major général wa armée, ni kitu kwa kia maana aliyakuwaka Uvira. Bingine sasa ya kuya kosa bitakuya après, mais ile décision ya gouvernement central, président de la République kutuma kwanza délégation kuya hapa, iliheshimisha kwanza Uvira. Saba alitupokea ela, nataka préciser hapa, saba alitupokea, balitupokea kisi walikuwa 4 ministres hapa. Ndakamata muda kuambia watu franga ngapi walipana société civile, franga ngapi walipana ku jeunesse, franga ngapi walipana ku wazalendo, franga ngapi walipa basage. Seulement tu jina na kuwaka ni nouvelle société civile, mafikiri walipa franga. Hapa tutakuwa wazi kwa sababu ya kusaidia hii Uvira na kwa nasema sie watu kwa bakupita leo, tutapita, bangine batakamata madaraka na batakuwa badilishwa na bangine. Sie tuko leo, mais wengine kesho watakuwa. Leo kwa hii kiti mimi naikala, Andre ya dunia ndio alikuwaka ashakiacha, na mwingine ataacha na mwingine ataacha, na siku ziko naenda. Délégation ilitupokea, ilitupokea na jeunesse, ilitupokea na société civile. Société civile tulingia mu délégation, tulikuwa karibu watu 14. Jeunesse ilikuwa watu à peu près 8 à 10 jeunes mukota jeunesse. Sasa wanatupokea wakatuliza, nani ataanza sema? Nikamwambia excellence, benye bataanza kuongea ni jeunesse. Jeunesse ilianza ongea, sita commenter ni vyaya sana, ikamaliza, tukakamata parole comme société civile. Benye tuliongea comme société civile ni mie hapa, parce que niliambia wenzetu wamoya kwamba saa hii tunareprésente Sud Kivu, tunareprésente Uvira, tunareprésente Fizi, tunareprésente Mwenga. Ni aibu sana délégation pareille fike hapa ionekane kama watu wajuu sema, bitaleta haya sana. Nikamwambia mtusamee, mie peke njo ndasema na mwenzetu Mapenzi njo alikuya ni compléter. Neno ya kwanza batu naanza kumaneno na malizia kufranga. Neno ya kwanza tuliongea kwa juu ya Gasita. Niliambia délégation kwamba Gasita, kwa jua nini raia ya Uvira inakatala Gasita Uvira. Niliwaambia muache mawazo mulitoa Kinshasa ya kusema kama batu walipewa franga Rwanda kwa juu ya kudéstabiliser gouvernement ya Congo Uvira. Niliwaambia tulikatala Gasita kukitu kimoya. Gasita iko parmi basoda bakomanda baliacha baliangusha maentités mamingini tofauti ya Sud Kivu na ile mingini Bukavu iliachiwa 2 jours avant barebelles bafiki.
Na comme Uvira na Fizi, commandant wote mwenye alikuya nakimbia, hatuna naye confiance. Nikabambia kwamba kwanza kisoda kiko normal, wakati soda alikimbia kubataille fulani, akili yake ikuwaki sawa, il faut baende fanya maexamen ya kichwa pour que bangalie ule mtu iko sawa. Voilà ma raison mbili. Donc raia yote ya Uvira, ya Fizi, commandant wote mwenye alikimbia watu hawana naye confiance. Nikabambia nawaza mko nasema kwamba banamkatala kwa juu ni Mnyamulenge. Nikabambia iko njo motif ya kukatala Gasita. Batu ya Uvira, batu ya Fizi bako na besoin ya Uvira iendelee. Hatuna besoin ya Uvira ianguke kama gisi Bukavu ilianguka, kwa sababu ikianguka Kongo kwanza yote inaanguka. Ya pili, massacre batafanya Uvira na Fizi itakuwa historia mudunia. Donc sie tushashimama, tushashimama, hatuna droit kuerreur. Akuwe ni Mungu maro tunakatala ule Munyarwanda kukuya Uvira. Tukabambia kwamba ile maneno ya kusema kama tunamkatala kwa juu ni Mnyamulenge, tulimwambia hapana, tuko na Banyamulenge bako ku zone, hakuna raia ya Uvira ishashimama kwenda pigana Banyamulenge kule. Ya pili, pako ministre aliwezaka kufaciliter projet ya barabara route numéro 5, route numéro 30. Ni ministre Gisaro. Batu bawezaka jirévolter kajua tuko besoin ya maendeleo. Hatuna besoin ya Gasita Uvira. Kupenda kuinsister Uvira Gasita bakie, manake maefforts, kazi yenye batu ya Uvira walifanya kushimama kwa juu ya kusaidia hii gouvernement, manake itakuwa bure. Bakasema tunasikia. Dossier ya Gasita, bakashindwa ni kuuliza swali, bakaona kama c'est bien explicité. Tukamalizana mswali ya Gasita. Tukaenda mswali ya renforcement militaire. Tukabambia serikali, benye biko nafanyika Mkongo, surtout kwetu, tuko najiuliza, eske muko naviona au hapana? Depuis mwezi wa 5 mpaka saa hii, Rwanda na M23 bako renforcer ba militaire Katogota, Kaziba mpaka Luhwinja. Na comme preuve ya kuonyesha kama ile renforcement inaanza leta matunda, basoda ya Rwanda na M23 banaanza déborder, banakuwa Mwenga. Leo hii mwezi wa 8 palikuwa maaffrontement Mwenga, Muhuzi, kwetu tulipoteza famille ya watu munane. Ile débordement, tunawaza kwamba kuwaambia kwamba mkiendelea kuwa distrait na ile vyenu vya DOA, hatuvikatali, mais pako siku Uvira itaweza anguka, kwa sababu Rwanda na M23 iko na renforcer ile mazone, na kurenforcer ile mazone ni kutafuta kuattaquer Uvira, Fizi na kuanguka mpaka Kalemie. Bakasema tunasikia. Tukabambia swali ya tatu, haiko siri ku raia ya Uvira au ya Mwenga au ya Fizi. Mumwayo plateau ya Uvira na Fizi, pako Matugwaneo, FNL, Red-Tabara, magroupe armé yenye ko direct na Rwanda na M23. Bale watu wanaoccuper mazone tofauti, Kaololo, Kageregere, Rugezi, Minembwe. Na nikabambia depuis longtemps banaanza installer mabitu fulani fulani. Kama mutusaidi comme serikali, kama mupendi kupiga ile mazone iko occupée par na bale badui mumwayo plateau ya Uvira na Fizi, manake Uvira itakuwa mu danger, Fizi itakuwa mu danger na Kalemie. Et comme preuve, sa Makenga anasema kwamba musiku kidogo batakuwa Kalemie, haiko musiwazi kama ni blague. C'est un plan iko kule yulu. Kama Uvira ina résister, banaweza jikaza bakuye anguka directement munjia ya kwenda mpaka Kalemie. Mutusaidie, Uvira iko en danger kwa sababu pako mingine iko na ba RED-Tabara, iko na ba Twirwaneho na ba FNL, be bako direct na Rwanda na M23. Na hapa nyuma nyuma nashukuru wazalendo hapa Kigozi, hapa Kigozi palikuwa pashakuwa M23, RED-Tabara, FNL, Twirwaneho. Mais nashukuru commandant secteur na bazalendo walienda vikimbiza wakakimbia, mais c'est un danger. Tukabambia tu point ya tatu, eske munajua kama Uvira Batu waliwezaka résister. Kama Uvira aingiwezaka résister, kama leo Kalemie ishakanguka. Comme preuve, sa batu wanaanza Uvira naanguka, Kalemie bali ba prisonniers balifunguliwa, banaanza kimbia. Donc kama Uvira ikianguka, manake ingine mafasi haina bahati. Mais kiajabu, à part résistance Uvira alifanya, parce que ba Guépards na maradio fulani international nationaux zilikuwa mobilisées kwa juu ya kuangusha Uvira. Mais batu walikamata mabunduki kwa juu ya kuua même les Guépards militaires kwa juu ya kuleta ukimya mu ville territoire ya Uvira. Mais benye mko nafanya, hatuyaona appui ya kabambi ya serikali et de la part ya bazalendo bako mal encadrés, alors que franga ziko Kinshasa mko nazikula sa profiter kitu. Et comme preuve, gouvernement ilikuwa ilitoka Kinshasa mu manomination, Gisaro na Anzuruni myatoka Bubembe balipita kwa ile ministère, ni urafiki yebo na président de la République. Mais si ya Uvira, si ya Fizi, tulikuwa na ngoya manomination ya watoto wa Uvira na Fizi ke tulipiwa kufatana na ile résistance tulifanya. Bakanambia kwamba ile tunasikia me, wakati batanommer ba mandataires ba mupya, manomination tafanyika, batatenir compte na Uvira na Fizi tena. Tukasema tunashukuru na tutambia raia. Mais kiajabu jana balinommer DG wa SNEL, directeur général wa SNEL. Ilikuwa zana kama atatoka kujina mtu wa Uvira au wa Fizi, bado. Mais balipromettre kwamba batabifanya. Pointi ya ine, tuliambia kwamba depuis que Uvira ikuwe ville, mutusaidie que Uvira baikamate kuwa circonscription électorale, yani mu liste ya CENI bakamate Uvira kesho ikuwe à part ville comme Uvira, na siku ingine territoire Uvira baikamate aussi ingine mwingine. Bakatuambia wataifanya, mbeka tukabalomba batusaidie kwamba Uvira na Baraka depuis que zilikuwaka ville, hakuna ba animateurs mu macommunes. Uvira tuko na trois communes, Kavimvira, Kalundu na Mulongo. Mais ukiangalia mwa ile trois communes, mpaka sai hakuna ba bourgmestre. Tukaambia watusaidie mbio mbio, banommer bale batu bajua kusaidia. Tukasema problème ya mai, tukasema problème ya courant na mengine, bakasema tunabapromettre mambo fulani hatutabajibia hapa kwa sababu président de la République alituambia tukuye kusikiliza raia ya Uvira na Fizi pour que tuende mpa rapport. À partir ya rapport tutampa président de la République, na waza atajibia kuma bene mnaonesha hapa, kwa sababu tulibambia aba bazalendo bene muko na zarau, c'est vrai pako maerreurs mkati ya bazalendo, mais pakuwa mu sur le plan budget national kuonesha kama c'est vrai serikali na appuyer bazalendo mukila mu budget national, batie franga kidogo ya bazalendo pour que hata ule serikali wa mzalendo wa chini akuwe najua que chaque fin du mois atapokea franga kidogo ajua kumsaidia. Kwa juu tusidanganyani, ba viongozi wetu wako watafa tuingiza mwerere ya kutaka kuonesha kwamba muzalendo maana yake kuteseka. Mbele ya tumbu hapakuwaki vya nguvu. Kumalizia pointi ya mazungumzo, pako vingine hatutamalizia, peut-être ndaijibia maswali, ni par rapport na pesa. Mafikiri walikupa $40,000. Zile frango liba wapi? Mastructures ko mingi ba, bahati mbaya tu, mastructures za mingi hazikutananaki hivi watu waongee, bapokee maswali ya raia. Mais nataka sema kwamba délégation iliremettre ku jeunesse na société civile $40,000, $20,000 pour la société civile, $20,000 pour la jeunesse. Sa mnasemaka, sisikiaji mnasemaka jeunesse mlete franga. Mais jeunesse ilipata $20,000, société civile ilipata $20,000. Bakagabula zile franga. Nataka kusema kwamba kwa juu ya ile $20,000 ya société civile, ninataka pana précision kwamba mastructures mshajua zinaanza kuwa za mingi hapa Uvira. Mais najiréserver commentaire ya mingi. Mwa ile $20,000 pako walifichika kwa franga mwetu tulikuwa nabo mule ndani, bakaenda ambia wenzao inje, banajua walisema Mais mie nilipata $1340 pour le compte ya shirika jipya ya kiraia, pour le compte ya Nouvelle Société Civile Congolaise. Na zile franga nilikuya nazo, nilifaa réunion ku bureau ya ba membres. Tunakuwa na bureau, tunalipa $50 chaque fin du mois, na ibana ilipaka kwa franga yangu natoa mfuko. Ni raia mnaweza ambia mafikiri mnatumikaka jua mwingine kama tuende lipa bureau. Niliprésenter ile franga pale pako mnyalienda na franga akakome membre bingine ndajibia par rapport na.